Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Ndugu waandishi wa habari, Gender Action Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali lenye maono ya kuona jamii ya Tanzania yenye usawa wa kijinsia ambapo wanaume na wanawake kwa pamoja wanapata haki zao za msingi. Gender Action Tanzania inaishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuipa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura na kufanya utazamaji katika uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani kwa mwaka 2020. Gender Action Tanzania ilifanikiwa kufanya utazamaji huu katika mikoa ya Arusha, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani na Dodoma. Kutokana na mikoa hii, Gender Action Tanzania imeweza kufanya utazamaji katika kata 30 zenye vituo vya kupigia kura 502. Tunafahamu kuwa uchaguzi mkuu ulifanyika tarehe 28 Oktoba ya mwaka 2020. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jumla ya wapiga kura waliojitokeza walikuwa 15,910,950. Kati ya wapiga kura 29,759,699 waliojiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Ndugu waandishi wa habari, mambo yaliyojitokeza kabla ya zoezi la kupiga kura, upigaji kura yalikuwa kama yafuatayo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo zoezi hili lilianza Juni 2019 na kumalizika Februari 2020, ambapo ilikuwa ni nafasi ya watu kujitokeza kuhakikisha kumbukumbu zao ziko sawa kwa ajili ya upigaji kura. Kulikuwa na uteuzi wa wagombea kupitia ngazi za vyama kwenye nafasi ya urais, wabunge na madiwani, na kila chama kiliweka wazi kanuni na taratibu zake. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa fomu za uteuzi kwa ajili ya wagombea wa kiti cha urais kuanzia tarehe 5 mpaka 25 ya mwezi wa 8 2020, na kwa nafasi ya wabunge na madiwani kuanzia tarehe 12 mpaka 25 ya mwezi wa 8 kwa mwaka 2020. Utoaji wa elimu ya mpiga kura ulifanyika kwa wingi na kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutumia vipindi vya redio na runinga, magari ya matangazo, mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya usafiri. Kampeni zilifanyika kwa kufuata ratiba ambazo zilionyesha tarehe, muda, mkoa, wilaya na mahali ambapo mgombea atafanya kampeni zake. Hata hivyo, katika maeneo mengine kulionekana kuwa na changamoto ya wagombea kutokufanya kampeni kulingana na ratiba kwa sababu mbalimbali, na hivyo ilipelekea baadhi ya vyama kutumia mbinu nyingine mbadala kufanya kampeni zao, zikiwemo kutumia magari ya matangazo na kampeni za nyumba kwa nyumba tofauti na ilivyokuwepo katika ratiba. Ndugu waandishi wa habari, Gender Action Tanzania ilishuhudia mambo makuu yafuatayo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutumia fedha kutoka vyanzo vya ndani kwa ajili ya bajeti ya kutekeleza shughuli za uchaguzi. Hii inaonyesha uwezo wa Tanzania kujitegemea katika mambo yake ya msingi. Kumekuwa na ongezeko la ushiriki wa vyama vingi vya siasa katika uchaguzi mkuu, ambapo kati ya vyama 19 vilivyosajiliwa hapa nchini, vyama 15 vilishiriki katika uchaguzi mkuu, ambapo vyama hivi ni NRA, ADA TADEA, SAU, Demokrasia Makini, NCCR, CUF, Chadema, DP, ACT, ADC, UPDP, Chauma, CCM, UMD na AAFP. Hii inaonyesha ukomavu wa demokrasia Tanzania. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa namba maalum USSD code na tovuti www.nec.go.tz kwa ajili ya uhakiki wa majina ya wapiga kura. Hii imewezesha wapiga kura wengi kujua vituo vyao vya kupigia kura kabla ya siku ya uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliongeza vituo vya kupigia kura kufikia jumla ya 80,155, Jambo ambalo limefanya wapiga kura kutokutumia muda mwingi katika foleni ya kupiga kura. Hata hivyo, tumeshuhudia baadhi ya wapiga kura kupata changamoto ya kuona majina yao katika vituo ambavyo awali walijiandikisha. Makundi maalum yaliwezeshwa kushiriki katika zoezi la upigaji kura. Kulikuwa na karatasi maalum za nukta nundu kwa walemavu wasioona na wanaoweza kutumia nukta nundu. Kwa wale wasiojua kutumia, waliingia na watu waliokuwa wanawaamini kulingana na mujibu wa sheria ya uchaguzi. Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika, walipata nafasi pia ya kuja na watu wao wanaowaamini. Vituturi viligeuzwa na kuwawezesha waliokuwa na ulemavu wa viungo pia kuweza kupiga kura kwa wepesi. Hivyo hivyo, wazee, wanawake wajawazito na wakina mama wenye watoto wachanga walipewa vipaumbele. Kumekuwa na ushiriki wa wanawake kujitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali za siasa kuanzia ngazi ya urais, wabunge mpaka madiwani kwa vyama vyote vya siasa. Hii inaonyesha kuwa jamii imeanza kubadilika na kuwa na mtazamo chanya kuwa wanawake wanaweza kuwa katika ngazi za uongozi. Kutenga siku maalum ya kupiga kura na kuwapa nafasi wananchi kushiriki katika zoezi la kupiga kura kwa kutangazwa kuwa ni siku ya mapumziko. Uamuzi huu umewezesha watu wote kuwa na nafasi ya kushiriki katika zoezi la kupiga kura bila kuathiri shughuli zinginezo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa nafasi kwa wapiga kura waliopoteza vitambulisho vyao vya kupigia kura na kuweza kupiga kura kwa kutumia vitambulisho mbadala. Uamuzi huu uliwapa nafasi wapiga kura waliopoteza vitambulisho vyao kuweza kushiriki katika zoezi la kupiga kura. Tumeshuhudia uwepo wa mawakala katika vituo vya kupigia kura licha ya kuwepo kwa mapishano baina ya mawakala na wasimamizi wa uchaguzi kwa baadhi ya vituo wakati wa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Kuwepo kwa amani na utulivu katika maeneo tuliyofanya utazamaji wakati wote kuanzia ufunguaji wa vituo, wakati wa kupiga kura, ufungaji wa zoezi la kupiga kura na uhesabuji wa kura. Hii inaonyesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wadau wa uchaguzi wamefanya kazi nzuri katika utoaji wa elimu ya mpiga kura. Ndugu waandishi wa habari, Gender Action Tanzania inatoa mapendekezo yake ya awali katika kuboresha chaguzi zetu nchini. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutilia mkazo kwa kuchukua hatua stahiki kwa wagombea kwa kutofuata kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020 iliyotolewa na Tume. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa vibali mapema kwa wadau ili kuwawezesha kutoa elimu ya mpiga kura na kuwezesha zoezi la utazamaji kufanyika kwa wepesi ili kuweza kuzipa nafasi asasi zisizo za kiserikali kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya shughuli hizo. Tume kupata muda wa kutosha na vyama vya siasa kabla ya kukaribia chaguzi kuweza kuweka utaratibu mzuri wa usimamizi wa mawakala kabla ya siku ya kupiga kura. Elimu ya uraia itolewe kwa wingi na hasa elimu ya mpiga kura kutolewa kwa muda mrefu kabla ya uchaguzi. Hii inaipa jamii nafasi ya kuelewa sheria na taratibu zinazoongoza michakato mizima ya uchaguzi kuanzia chaguzi za serikali za mitaa mpaka chaguzi kuu ya urais, wa bunge na madiwani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mamlaka zinazohusika na usalama kuendelea kudumisha misingi ya amani na utulivu nchini. Kadhalika, tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kudumisha misingi ya amani na utulivu hususan kipindi cha uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia, Gender Action Tanzania tunaomba kuwasihi wananchi wote waendelee kushirikiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na vyombo vyote vya usalama katika kuhakikisha chaguzi zote zinafanyika kwa haki, amani na usalama. Na endapo kutatokea changamoto au tofauti zozote, basi tuzingatie sheria za nchi pamoja na utamaduni wetu kama Watanzania katika kutatua changamoto hizo kwa amani, na mwisho wa siku wote tunabaki kama taifa moja la Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Naitwa Neema Makando, ni mkurugenzi wa Gender Action Tanzania.
Swali si hapo.
Maswali yapo. Bwana, yapo maswali.
Swali hapo.
Eh.
Haya, ngoja niulize kitu kimoja. Katika hii document yenu hii kuna baadhi ya mambo ambayo mmeainisha ambayo ni ya tume ambayo na nyinyi mmeyaona kwamba tume imetoa nafasi kwa wapiga kura wasiokuwa na vitambulisho watumie vile vitambulisho mbadala ili waweze kupiga kura, si ndivyo? Lakini tukirejea kwenye matokeo yaliyotangazwa na tume yenyewe, waliojiandikisha walikuwa watu karibia milioni 29, waliojitokeza kupiga kura watu milioni 15. Kwa hiyo licha ya fursa hii ya watu kutumia vitambulisho mbadala, lakini watu bado karibia nusu nzima hawakwenda kupiga kura. Kwa hiyo katika matokeo yenu haya ya awali ambayo mnayazungumza, hamjabaini kuwa tatizo ni nini?
Kwenye ripoti ya mwisho tutasema tatizo zaidi, ila kwa kuanzia ndio sababu tumeomba tume waweze kutoa muda mrefu zaidi ya elimu ya mpiga kura kuweza kutolewa ili watu kuweza kutumia nafasi hiyo kuweza kwenda kuwachagua viongozi ambao wao wanawapendekeza. Sometimes unakuta kuna ile kutokupata ule muda mrefu wa kutoa ile elimu ya mpiga kura, kuna vitu vingine ambavyo mtu anakuja kukutana navyo dakika ya mwisho ambao anakuwa tayari kuna vitu ambavyo hawezi kuvirekebisha tena.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.